Katika mwaka 2023 serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan umeupatia mkoa wa Singida bilioni 34.17 kwa ajili ya ujenzi wa skimu ya umwagiliaji ya msingi iliyopo wilayani Mkalama, jumla ya ekari 2000 na bilioni 1 zitalimwa na bilioni 1.8 kwa ajili ya kuanza shughuli za awali za ujenzi wa skimu ya TM Masagi iliyopo wilayani Iramba yenye jumla ya ekari 4000. Aidha, miradi mingine ya umwagiliaji itakayoanza kutekelezwa katika mwaka 2023/24 katika mkoa wa Singida ni pamoja na miradi ifuatayo: Skimu 15 zenye jumla ya ekari 13,833 zitafanyiwa upembuzi yakinifu, usanifu na ujenzi. Skimu 12 zenye jumla ya hekta 7285 zitafanyiwa upembuzi yakinifu, usanifu na ukarabati. Mabwawa sita yatafanyiwa upembuzi yakinifu, usanifu na ujenzi ambayo yatamwagilia eneo lenye ekari 4900. Mbolea ya ruzuku ya serikali tani 2973 ya thamani ya shilingi bilioni 4.1 zilipokelewa na kutumika na wakulima. Matarajio yetu kama mkoa tunaingiza maonyesho ya kilimo cha nane nane, kilimo Nane Nane kwa tukio ambalo litawakaribisha watu wenye teknolojia mbalimbali kitaifa na kimataifa kwenye kuwezesha mageuzi ya kilimo, uvuvi na ufugaji.
Kama ya leo mwaka jana tulikuwa aghalabu na siku kama 22 hivi kuelekea sensa ya watu na makazi. Na katika sensa ya watu na makazi, kama tunavyofahamu, katika population ya watu milioni 61 wanawake walikuwa wamezidi kama kwa asilimia 1 hivi, asilimia 51. Lakini pia ukidadavua vizuri takwimu za sensa zinaonyesha kwamba vijana pia walikuwa ni wengi kwenye mchanganuo wa idadi ya watu wa nchi yetu. Na kwa hiyo tunachukua nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutambua nafasi ya wanawake na kuweka fursa nyingi kwa wanawake kushiriki kwenye kilimo na shughuli zingine za uchumi zenye kuishughulisha ardhi. Lakini pia Mheshimiwa Rais, kama vile haitoshi, ameelekeza nguvu nyingi kwenye programu ya Building a Better Tomorrow BBT na kuelekeza fedha nyingi sana na uwezeshaji mkubwa kwa kundi la vijana. Tunawapongeza mkuu wa mkoa wa Dodoma na mkuu wa mkoa wa Singida kwa kutuongoza kwenye kanda ya kati kutafsiri mambo haya na kutoa kauli mbiu inayosema wanawake na vijana ni msingi wa mifumo endelevu ya chakula. Hongereni sana, tuko tayari kupokea na sana maelekezo yenu, na sisi tunaungana na MJT NEC ya kwamba wananchi wengi wajitokeze kuona maonesho haya yaliyoandaliwa vizuri, kuona teknolojia mbalimbali zilizopo kwenye kilimo, tuweze kulima kwa tija. Ardhi ya nchi yetu haiongezeki, lakini sisi tunaongezeka, na ili tuweze kupata tija kwenye kilimo lazima ardhi tuitumie katika namna ya uendelevu na kwenye kilimo chenye tija kwa manufaa yetu na vizazi vijavyo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.